Mwalimu.
Jana ndo nilielewa kwa nini Elsaid alikuwa anazungumzia hatua makundi. Elsa alipozungumza hatua makundi alikuwa anaelezea kwenye hatua za alama pale. Alikwenda Al Hilal Omdurman pale Chagamba, alikuwa na alama 10, alale na masaba. Unamlaumu mwalimu dhidi ya nani? Bogas. Unamlaumu mwalimu dhidi ya National Ahly brother. Unataka kujifunza au unataka sisi leo kichwa cha namna hiyo? Mtu unamruhusu Fuadi amekuzidi kimo, amekuzidi 8 yuko nyuma yako tena.
Hata angepiga mwenyewe
Sasa anakudondokea kidogo na hati sio hivi hivi.
Sasa mbona kama nyewe mnaamini sana mambo ya somo uwanjani?
La kwa halali mimi na desturi si yeye siyasema wewe unasema wewe. Mimi nimetaja ushirikina hapa. Rafiki yangu ile pasi Mwamnyeto kakaa kama mtu anaficha pua kwenye harufu chafu. Kwa masiala ile wewe unaficha hivi. Ile pasi imepigwa shingo rafiki. Twende timu moja thamani yako unaweza kupata wachezaji wa Yanga hata 6. Mtu anakula zaidi ya milioni 130 Chagamba, unazungumzia mshahara wachezaji wangapi kwenye timu zetu? Omba dua kwanza umalize mchezo salama.
Kwanza.
Yes, usifungwe magoli ya kufukuzana kwa sababu kuna magoli ya kufukuzana kwenye timu.
Na usio na red card.
Goli kishaanzia 5 lazima utafute mtu akuondoka kwenye timu yote duniani. Usifanye turnover mbele ya Al Ahly brother. No.
Unafanyaje turnover kwa Imamu?
Tuliangalia mechi ya wetu, tuliangalia mechi ya FAR Rabat na National Ahly.
Ndio.
Turnover moja aliyofanya mabeki 20 tutafungwa. Kwani kwa kina Pacome maanza tusingefungwa? Kwa Duba Shalile. Mwalimu jana amejaribu mbinu nyingine kwa sababu mbinu ya kwenda kushambulia Al Ahly tulishajaribu michezo zaidi ya 6. Tumefungwa na timu ambayo ukicheza nao utachagua wewe kuwafanya washindani au kuwafanya kama mwalimu katika soka la Afrika. Jana nimekaa kwenye TV Chagamba, ni watu wasinielewe vibaya. Kwa kweli mimi nimevutiwa sana na bao la pili la Al Ahly. Ni bao ambalo unatakiwa utoe mikono chini, unyoshe mikono juu.
Ile nimefika Mwembe Yanga, maeneo ambayo nataka nipite kwa nyuma yako huku. Maeneo hayo Makawila yanapatikana mara nyingi sana. Nimekuta mjadala na watu wanapiga kelele pale. Ni mechi ya jana au kuna kingine? Kabla sijakusalimia.
Mechi.
Mechi ya jana. Watu wana vibe na mechi ya jana.
Kila mtu anazungumzia, si unajua tena ikishakuwa ikitokea ajali ya maji.
Ajali ya maji, akamwambia nahodha angekata kona.
Kila mtu anasema kwa nini?
Kwa nini wewe seli?
Kwa hiyo ndio hivyo, kila mtu anazungumza.
Mbona umenyong'onyea sana leo?
Ni kipigo cha Gamba.
Kipigo.
Kipigo hakijai kumfurahisha mshindani.
Ndio.
Mshindani yoyote anapopata matokeo tofauti na yale aliyotarajia, lazima kidogo una step down na kutumia muda mwingi kutafakari, ujue shida ilikuwa wapi na tunafanyaje sasa ili twende tukatafute alama tatu kwenye mchezo ulioko mbele yetu, kwa sababu huo ndio mchezo ambao umebeba matumaini yote.
Ujue shida ilikuwa ni nini? Wewe umeumia na kipigo.
Ya sisi ni washindani, lazima tumie na kipigo na hatuwezi kuwa sawa tofauti na wale ambao wanaweza wakawa matokeo yao kwao ni kawaida. Haya matokeo ni kawaida kwenye mchezo wa mpira, lakini kuna wakati yanakuwa sio kawaida, kuna timu kuwapata. Yanakuwa ni matokeo ya kushtusha kwa sababu tumepata matokeo mazuri mara nyingi. Kwa hiyo jana tumepoteza kwa mabao mawili, yes. Tumefungwa na timu ambayo ukicheza nao utachagua wewe kuwafanya washindani au kuwafanya kama mwalimu katika soka la Afrika. Wanakupa option wewe za kuchagua.
Nyie mmewachagua kama washindaji au washindani au walimu?
Kwamba mimi nimewachagua kama mwalimu kwa sababu jana ndo nilielewa kwa nini Elsaid alikuwa anazungumzia hatua makundi.
Mwalimu.
Elsa alipozungumza hatua makundi alikuwa anaelezea kwenye hatua za mbele kwamba kuna timu kama National Ahly. Kwa hiyo ukiangalia Al Ahly wanavyocheza na ukisema unataka hatua nyingine zaidi, maana yake nataka wewe na timu ya kuweza kumfunga Al Ahly nyumbani kwake hata na ugenini.
Sio kupaki basi kama mlivyopaki jana.
Sio kupaka. Kwa hiyo sisi jana tumekwenda tumemtumia Al Ahly kama mwalimu kwa jinsi gani timu inatakiwa icheze kwenye mashindano ya Afrika. Kwa mimi binafsi, lakini ukimweka Al Ahly kwa kwenye level za ushindani na Yanga itakuwa ni kujitisha mzigo ambao huwezi.
Lakini Makawila pamoja na yote kweli Yanga hakupaki basi.
Yani Chagamba unazungumza unacheza na nani sasa?
Ahly.
Sasa sisi tunacheza naye Ahly kwa sababu ya ratiba tu. Lakini ungetupa nafasi ya kuchagua tuweze kumchagua.
Mngemkataa.
Tungemkataa, lakini ratiba ile ndio ishapangwa, lazima ucheze naye. Na ile wakati mwingine kusema tunakwenda kumpasua, maana yake ni maneno ya kishabiki ambao lazima kidogo wape nguvu majeshi wako, lakini ukizungumza tu National Ahly mijitu kama kina Imamu Ashur, umeona jana shughuli ilikuwa inafanyika pale.
Ya kishabiki. Mambo yako wazi. Ila jana Imamu Ashuri ameipoteza safu ya ulinzi.
Tulianza vizuri Chagamba, tulianza kwenye lengo la kulinda, lakini kuna sehemu tukasinzia, na nilikwambia watu wa kaskazini unaposinzia lazima kuhasibu na yale ndio maana tu yana amenitafuta wengi na naona kama Taurati kwamba wewe ulijuaje mambo kama jamani, hawa manga inapofika dakika za mwisho zile usifikirie half time.
Ukifanya ukinyanyuka hivi matokeo yabadilika. Ndio wanaanza.
Wao ndio wanatafuta goli pale pale, umeona sekunde 40 katika dakika 4 zilizoongezwa tunapigwa kamba kwanza. Israel Patrick Mwenda anapiga anaruka kichwa kama yeye ndo anashambulia. Maana yake anaruka kichwa yeye beki anamwangalia Yui Diarra sasa.
Anamwangalia Diarra huyo hapo.
Unarukaje kichwa cha namna hiyo?
Hata angepiga mwenyewe
Mtu unamruhusu Fuadi amekuzidi kimo, amekuzidi 8 yuko nyuma yako tena. Sasa anakudondokea kidogo tu. Wewe unataka kumchukua Allan Okello, kuna watu wanamshinda Allan Okello na kwenda unamchukua wewe anakuja hapa, lakini wanaohitaji ubingwa Afrika hata kumzungumzia Allan Okello kwenye timu yao hawezi kumzungumzia.
hawamzungumzii.
Kadondoka kidogo achagua mpira pa kuweka.
Nazungumza Trezeguet, tunazungumza bara jingine Afrika Chagamba. Unazungumza kasi A ya washambuliaji wa Afrika. Sababu level ya Trezeguet ndio kina Mayele hao.
Kasi A.
Sasa umwekee mali kama vile tena.
Ndio kina Mayele wale.
Daraja la Trezeguet tunalijua.
Anaiona hii hapa.
Goli Diarra, nimeona Diarra huyu. Kenda kwa uvunguni kule. Famasara tunataka Diarra avunjike mbavu. Kaenda mtoto paka mwisho juu Diarra. Kagusa mali lakini mkono hauna nguvu.
Mkono umefika mwisho.
Mali unagusa lakini mkono unakuwa hauna nguvu tena.
Sababu ni mwishoni mwa mkono.
Wewe kwa sababu ni mwisho wa mkono. Kwa hiyo kwanza lazima tuwapongeze wanajeshi wetu, wameenda kupigana vita ngumu ambayo sio vita rahisi, ni vita ngumu ambayo tulihitaji kupata alama at least moja, lakini tumeshindwa kupata alama moja na tuna give up, tunanyosha mikono kwa Ahly, tunampa heshima yake Yesu, kwa sababu mchezo ule unapoanza tu maana yake Yanga anakuwa underdog kwa Ahly.
Kwamba imeshindikana.
Sio Yanga, timu yote ikidondoka pale Cairo ni underdog kwa Ahly. Kwa hiyo jana tumecheza na tusema ni majini ya soka la Afrika.
Isipokuwa Mamelodi ndo anapishana majini.
Kwa sababu wale kwanza hawajawahi kukosa, hawajawahi kuchoka mataji, hawajawahi kuchoka kushindana na hawajawahi kutosheka kushindana. Kwa hiyo tumeenda kucheza na timu ambayo wakati wote ni mshindani wa kweli na mshindani mgumu kwenye soka la Afrika. Hata kama Ahly atakuwa hayupo kwenye tuseme kwenye nini nasema ile kwenye ubora wake, lakini bado ana timu ya kushindana na timu yote ndani ya bara la Afrika na akapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mechi ilikuwa mzuri na ilikuwa ngumu pande wetu, tumepambana, lakini kilichopatikana manake ndio kilikuwa level yetu kwenye mchezo wa jana. Hakuna kitu ambacho unaweza kusema tungepata kwenye mchezo wa jana kwa jinsi mechi ilivyokuwa inaendelea na timu tulikuwa tunacheza nayo, jinsi walivyokuwa wana ufanisi kwenye eneo la ulinzi, lakini pia ufanisi kwenye eneo la kushambulia. Walijua kabisa kama mpango wetu ni kutaka alama moja, na wao wakaja kwenye kutengeneza mazingira ya kuhakikisha kuwa
Hata hiyo moja mpati.
wanaiondoa ile pressure mapema, manake mchezo kadri ulivyokuwa unakwenda ma pressure inakuwa kwa Al Ahly. Kwa hiyo unapopata goli maana unashusha pressure, wakaanza sasa kuonyesha ufundi ambao mara nyingi wamekuwa wameonyesha. Kwa hiyo tunanyosha mikono juu, tumecheza na dubana kubwa, tumeshindwa kupata alama hata moja. Kilichobaki sasa ni kuhakikisha tunatega mitego yetu, kuhakikisha Ahly anatuachia point 3 pale Zanzibar. Hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kufanya zaidi ya hiko.
Makawila, tuzungumze. Wapo wanalalamika ya kwamba hata line up kocha alikuwa shaikosea, kwa nini ameanza kukaba sana baadaye hata kuweka mtu kama Pacome
Hebu nitajie line hapo ambayo amepatiwa pale ya timu Afrika Mashariki iliyoenda kupata alama pale. Alikwenda Al Hilal Omdurman pale Chagamba, akiwa na alama 10, alale na 7. Ana goli defense 2. Atakuwa kafunga goli sio chini ya zaidi ya 2, akapigwa mechi mitatu pale anang'oka. Hadi anakwenda na alama 10. Hakuwa na mabao mengi ya kufunga. Wanacheza na mpango ambao wao wanahitaji kwa siku husika. Bwana wewe na Al Ahly unamlaumu mwalimu dhidi ya nani? Bogus. Unamlaumu mwalimu dhidi ya National Ahly brother. Unataka kujifunza au unataka sisi level yetu sio kushindana na Ahly, ni level ya kujifunza kwa Ahly kama atataka mafani kwa.
na mabeki 7
Hata weke mabeki 20 tutafungwa tu. Kwani kwa kina Pacome maanza tusingefungwa? Kwa Duba Shalile. Mwalimu jana amejaribu mbinu nyingine kwa sababu mbinu ya kwenda kushambulia Al Ahly tulishajaribu michezo zaidi ya 6 na tuyatoboa pale kwa zona semaji.
ikashindikana. Kumbe
Mbinu za kushambulia tumezifanya tuko na Al Ahly tunakusanya dakika 92. Tunachomoa sisi goli. Mbinu ya kushambulia. Kwa hiyo mwalimu alijaribu mbinu nyingine ambayo Yanga tujawahi kutumia dhidi ya Al Ahly, lakini bado bwana lile imekuwa ni kama mashetani wale watu rafiki.
hivi kwa mfano kama ndo inatokea kwamba ule mchezo unaanzishwa sasa hivi tena upya, kitu gani unatamani kingebadilishwa
Kama ikiwa pale Boko la Arabi tunafungwa tena.
tena?
Hata ubadilishe nini? Labda tuambie tuchague Yosu Afrika. Tukachukua Mamelodi Al Hilal na lakini kwa Yanga tulionao kikosi chetu dhidi ya Al Ahly brother. Kapiga pasi ile mama wa shule rafiki yangu ile pasi. Mama mnyeto kakaa kama mtu anaficha pua kwenye harufu chafu. Kwa masiala ile wewe unaficha hivi. Ile pasi imepigwa shingo rafiki yangu mama wa shule. Imepigwa kwenye bapa.
Ikatoka kwa hivi.
Mama nataka nikumbusha mbali mama shule. Ile pasi anapigaga Kleberson zenzi zake rafiki yangu Brazil pale. Sio mchezo rafiki yangu. Kagusa kwenye upande mmoja tu. Ali usimruhusu apige pasi mbili au tatu bila kukutachi mpira mara mbili, ni hatari katika sehemu hiyo.
Uharibu katikati.
Yaani wewe nisikilize, Al Ahly magoli yao 90% wanafungwa wakipiga zile pasi tatu kwenye eneo lako za haraka haraka zile. Amekumaliza pale.
Ukikubali.
Yaani zile ukikubali umekwisha. Nyingine turnover, usifanye turnover mbele ya Al Ahly brother. Do.
Unafanyaje turnover kwa Imamu?
Tuliangalia mechi ya wetu, tuliangalia mechi ya FAR Rabat na National Ahly.
Ndio.
Turnover moja aliyofanya FAR Rabat.
Akapigwa na chuma.
Fanya masiala mpira kwenye nyavu. Yaani Ahly ukipiga turnover kama alipiga muda asili ya Bato na kufunga na magoli 100. Watu wameangalia huko unapoteza mpira. Kwa sababu wao kwenye eneo lako lazima atabakisha watu wawili. Kiungo namba 10 na winga mmoja na mshambuliaji kula na winga pembeni ataondoki.
Watabaki tu.
Anakopa eneo pale pale tu. Kwa sababu tulikuwa tunazuia Mudasi anakwenda kuuza mali katika eneo, nikasema goli la pili nimembonyeza mtu.
Uko nao.
Nikamwambia goli la pili ile Waarabu akishakuwa watu watatu mbele wenyewe hata mkoa saba. Yaani akishakuwa anaangaliana hivyo watu watatu anatafuta option ya kupeleka mali, akuache Mwarabu.
Nikamwambia mtu goli la pili mechi inaenda kuisha hii.
Kweli kwa kuharibu mipango kabla.
Yaani pale itakuwa na mazana yule yule, yani Mudathir pale hata at least ingeweza huyo kamvuta hata shati yule mtu. Kitendo yani alivyoondoka tu kwenye mgongo wa Mudathir yule mtu, nikasema tunakwenda kupiga goli la pili kwa sababu Arabu haswa National Ahly ukiwaachia mazingira yale zikapigwa pasi tatu za haraka haraka kwenye eneo lako utoki.
Malizana. Na ni magoli mazuri.
Yaani jana nimekaa kwenye TV Chagamba, ni watu wasinielewe vibaya. Kwa kweli mimi nimevutiwa sana na bao la pili la Ahly. Ni bao ambalo unatakiwa utoe mikono chini, unyoshe mikono juu.
Elekevu.
Pasi aliyopiga yule mtu sio mchezo Chagamba.
Pasi kwanza.
Sio mchezo, sio mchezo. Alipiga bakola moja yule mama shule kenda kapana, akasema imani mtoto asimwachie huyu anakula tende, atakuja kutuadhibu huyu.
Wakati
Mimi katika wachezaji naogopa pale. Arudieni yule mama shule.
kasharudia kama mara mbili hapo hapo.
Yaani yule mama shule ndio fungua la Ahly Chagamba. Ukimwacha yule mwangalie Trezeguet yuko wapi akuachi. Kitendo cha akimwona tu Trezeguet kakaa wapi? Katengeneza nafasi ngapi jana umeona anakosa mabao nyingi.
Nyingi, nyingi.
Kwa hiyo pasi aliyopiga mama shule na zaidi ya ina thamani ya bilioni hata 2 au 3 Chagamba. Kwa sababu ile inampeleka tayari shampeleka hadi robo ile pasi.
Bilioni 2.
Sasa Chagamba watu na dunia nyingine. Yaani ukenda kucheza na National Ahly, omba dua kwanza umalize mchezo salama.
Kwanza.
Yes, usifungwe magoli ya kufukuzana kwa sababu kuna magoli ya kufukuzana kwenye timu.
Na usiwe na red card.
Goli kishaanza 5 lazima utafute mtu akuondoka kwenye timu yote duniani. Kwa hiyo ukienda kucheza na National cha kwanza kwanza fikiria nisende kupoteza kwenye magoli ya kufukuzana kwenye timu.
Kongoja. Yaani kwamba wewe ulichokuwa unakiomba jana zisifike 5.
Ndio magoli ya kufukuzana yale unakuwa unafungwa unapata alama 3 afu unapata unadhalilishwa.
Na unashukuru pia hazijafika.
Yaani wewe maana yake sasa unakuwa yani umefungwa magoli ambayo yani anafungwa mtu ananyanyasika kwenye uwanja. Kwa kwanza tuwapongeze wachezaji wetu, kazi ilikuwa ngumu sana. Tulichokipata ndio kilikuwa standard yetu kwenye mchezo wa jana kulingana na mpinzani ambaye tumecheza naye na eneo ambalo yupo. Manake ziko timu hazidi hata 3 Afrika ambazo zinaweza kwenda kupiga bato pale tena kwa nyakati. Yaani inaweza kama miaka mitatu iko vizuri ndio kidogo kwenda kushinda, lakini unamzungumza Chagamba mtu anashindana miaka yote toka kwanza miaka 80 mpaka leo. Hajawa mfalme wa soka la Afrika hivi hivi, soka bahati mbaya. Kwa hiyo mashabiki wenzangu na wanachama na viongozi wa Afrika, tuichukue mechi ya jana kama kupata elimu katika mashindano ya Afrika, jinsi gani tunavyotakiwa kuwa na timu imara ya kwenda kushindana na timu aina kama National Ahly ili upate ubingwa Afrika. Sio kuzungumza kwenye magazeti, lazima ukutane na watu kama wale, au utapata daraja la Simba muda wote ukutana na timu kama Simba.
Lazima upite kwa mtu kama yule.
Kuna wakati unakutana na timu shindani, sasa unapiga wao Wahindi, lakini baadaye unakuja kukutana na watu kama wale. Unaweza kupewa mtu kama Mdumani at least. Of course mimi kwa upande wangu ukiniuliza Mdumani nasema ni timu shindani sana kwetu, kama tunapewa sasa hivi ushindani wao unaona ni watu ambao mimi sijawahi kuona na defense toka nimeanza kuangalia mpira. Yaani miaka yote mimi nafuatilia wale watu sijawahi kuona na defense.
Alafu ukizingatia hawana ligi nchini kwao.
Hawana ligi na wanakwenda kupiga njoo nije Soweto.
Wanahama. Na Mamelodi.
Njoo nije Soweto. Mamelodi ulimi huu.
Nifunge nikufunge.
Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza timu ya kishindani zaidi. Yes, nafasi bado ya kwenda ipo kubwa sana. Mpango wetu bado haujaharibika kwa sababu mpango wa makundi wa timu zote za Afrika ni kuhakikisha unavuna alama za nyumbani, lakini ugenini unakwenda kuangalia kama utapata mpinzani ambaye unaona au tatu.
Utapata moja au tatu.
Kwa hiyo mpango wetu bado uko vizuri sana. Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba tunavuna alama 9 za nyumbani, lakini tunakwenda kuchukua alama ugenini. Tayari Mungu amejalia tumepata mapema sana alama ugenini. Tuna alama 3 za nyumbani, tuna michezo miwili ya nyumbani. Hii ndio michezo ambayo sasa tuna uwezo wa kuchukua alama nafasi ya kwenda robo au tukaipoteza. Lakini kama unafungwa na Al Ahly, hata kama unafungwa na FAR Rabat, nafasi ya kwenda robo finali ipo katika uwanja wa nyumbani wa Amani, kwa sababu tayari Kabili ameshatupa zawadi na FAR Rabat alishampa zawadi Ahly. Sasa kinachobaki, kilichotakiwa sasa hivi ni kujipanga kuhakikisha tunavuna point 3 kwa National Ahly ili mpango wetu namba 1 wa kuja ukaondoka. Tukishakosa alama 3 kwa Ahly, maana yake tutakuwa tumeondoa sasa mpango wetu wa makundi, tutaanza kufikiria mpango mwingine. Kwa hiyo mpango wetu bado upo, lazima tujipange kwenda kupigania mpango huu kuhakikisha kwamba tunapata alama 3, alafu tunarudi tena kwa tie point na Al Ahly.
Kabla hatujaenda kwenye hizo alama tatu za Zanzibar, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanamlaumu Allan Okello nafasi zile mbili.
Hapana, kwa sababu hachokufanya Allan Okello ni kitu sahihi kwenye maeneo yale.
Unataka upige nje pia.
Unatakiwa upige au una kevu. Kwenye kukevu Chagamba inategemea na maeneo gani upo. Huwezi kumlaumu Allan Okello kwenye mazingira kama yale. Unaweza kumlaumu wale kama wanakuwa wanacheza na Tufulenge, unaweza kumlaumu. Kwa sababu nani unacheza unapiga labda na Simba.
Kwa pale alikuwa anaogopa sura tu.
Labda unapiga na Simba, lakini brother unacheza na Egypt International Chagamba, inabadilishwa tu. Wanatoka kule Morocco wanakuja Misri. Ndio wale wale Chagamba. Kwenye benchi la Al Ahly wameitwa wachezaji 11 kwenye timu ya taifa ya Misri. Wengine wameanza wanacheza, wengine wako kwenye benchi wanasubiri. Wanakwenda wanapiga sa collection, wanachukua na mmoja kutoka Algeria, mmoja kutoka Morocco, wanachanganya.
Bwana nyewe mmechangia timu ya taifa.
Nakwambia hivi Chaga, sasa unazungumza level ya timu ya taifa Tanzania na Misri brother.
Na mbali.
Twende timu moja thamani yako unaweza kupata wachezaji wa Yanga hata 6. Mtu anakula zaidi ya milioni 130 Chagamba, unazungumzia mshahara wachezaji wangapi kwenye timu zetu? Kwa hiyo ukizungumzia level ya Al Ahly, anaweza kufungwa na timu yote, lakini akikufunga achukua kufungwa kwake kama somo. Usichukue kufungwa kwa Al Ahly ukawa mnyonge, hapana. Kuna timu zikufungwa kama Mtufurenga na kufunga anaweza kuwa mnyonge.
Ushaelewa?
Na watu fudenge.
Yaani maana yake nakutolea mifano ya timu ambazo zikikufunga unaweza kujutia. Kwa mfano leo unacheza klabu bingwa na Simba anakufunga, unasemaje? Huwezi kujuta.
Au unajuta.
Unacheza klabu bingwa na Mamelodi anakufunga kwa Soweto, unajuta?
Haujuti.
Unacheza na Ahly anatoa mechi Cairo anakupandisha basi anakupeleka Alexandria, Boko Arabi anakufunga, unajuta?
Haujuti.
Unachukua matokeo ya Ahly kama somo la kuja kuhakikisha na wewe unatafuta watu ambao sasa kwenye level nyingine uende ukahangaike nao. Kwa hiyo tuna kazi ya kujipanga kwa ajili ya mechi ya Zanzibar Chagamba. Utaona naizungumza sana kwa sababu ndio mechi ambayo imeshika hatamu ya mashindano ya Champions League makundi ya Yanga Africans. Hatamu ya Champions League ya Yanga imeshikiliwa kwenye mikono ya Al Ahly. Tukishindwa kuchukua alama tatu tutaanza hesabu za calculator kama ambazo anapiga Fudenge.
Tukiwaki.
Hizo ndio sistaki hizo tukiwaki. Nafasi yetu ni kuhakikisha kwamba wazee wa Zanzibar tegeni kila eneo. Na tunaamini na tunachoamini kwamba hati ya Yanga iko Zanzibar.
Vingamuzi.
Huu ndio wakati wa kuhakikisha kwamba mnakaa na hati, sio
kama nyie mnaamini sana mambo ya somo.
La kwa Al Ahly mimi na desturi ya yeye siyasema wewe unasema wewe. Mimi nimetaja ushirikina hapa. Mimi siamini ushirikina, lakini mimi na desturi zifanyike sana hasa za kipwani, zinaweza zikachanganywa na bara kidogo. Yes, wachezaji wapigwe sana sauna. Tupige sauna wachezaji. Hakuna aibu katika kutaka mafanikio Chagamba. Watu wanaoga mpaka barabarani bwana. Wewe ukishafanikiwa kama mtu anakupongeza. Tupige sauna wachezaji, watakuwa shanielewa wazee hapa. Wachezaji wapigwe sauna sana.
Ndio.
Basi wekwe alama tu kuchanja chanjo, lakini sauna zipigwe nyingi sana.
Zipigwe nyingi.
Wazee wa Zanzibar, mchezo upo kwenye mikono yenu.
Tatu muhimu hizo.
Nyinyi ndo mnaweza sasa kutupeleka makundi, kutupeleka robo au kutubwaga. Kwa hiyo Wazanzibari tutakuja kuwapa nguvu, lakini nyinyi kama wenyeji tunaamini mliweza hiyo kwa FAR Rabat na hamwezi kushindwa kwa manga wengine. Tunahitaji alama tatu kwa National Ahly ili hesabu zetu za kuelekea robo finali zisije zikaharibika tukiwa nyumbani.
Ila Imamu Ashuri kusikia watu wanasajili
Wewe ukiniambia mimi kwamba sisi tunasajili kwa ajili ya kwenda kushindana Afrika, hapana, nitachukua muda mrefu sana kukuelewa.
Ni kweli.
Sisi tunasajili kwa ajili tunasema ya kwenda kufanya, ya kwenda kujaribu, ya kwenda kujasema, ya kwenda kujipa uzoefu au kwenda tunasema kushiriki mashindano ya Champions League. Lakini ukizungumza kushindana brother, unatakiwa una kikosi cha kumzidi Al Ahly, kwa sababu Pyramid amechukua ubingwa mbele ya Al Ahly yupo. Pyramid kachukua ubingwa mbele ya Mamelodi, sio? Pyramid kachukua ubingwa mbele ya Express. Kwa hiyo ukitaka kuzungumzia ubingwa wa Afrika, kwanza uwe na timu ya kumzidi Al Ahly kwenye kikosi chake.
Hiyo moja.
Utie bajeti kubwa mno, bajeti kubwa mno. Kwa sababu yale mashindano toka yameanza haijawahi kutoka Champions League ikachukua timu ambayo haina fedha. Ndio maana na wanazungumza kwa confidence.
Lazima iwekezwe.
Timu zote tunazojua zilizochukua ubingwa Afrika ni timu ambazo zenye uwekezaji mkubwa kwa wakati huo. Kwa hiyo ukizungumzia tu ubingwa Afrika, kwanza geuka nyuma, angalia uwekezaji wako. Kwa ukimsikiliza ile Said anavyozungumziaga makundi ya klabu bingwa Afrika, anazungumzia makundi kulingana na level ya uwekezaji ambao Yanga wanaofanya. Leo wewe unataka kumchukua Allan Okello, kuna watu wanamshinda Allan Okello na kwenda wanamchukua wewe, anakuja hapa. Lakini wanaohitaji ubingwa Afrika hata kumzungumzia Allan Okello kwenye timu yao hawezi kumzungumzia. Wewe umeona jana watoroka saba la lala loka sabu. Si umeona yule Manywele yule yuko sabu pale? Umeona Balali ile? Wachezaji ambao wanakaa sabu Al Ahly.
Ukipewa wewe walipe.
Kwa masiala. Kama dau lao anaweza labda Pyramid na Mamelodi na Express kuna labda na Wydad. Wewe ukiwekewa tambana yeye tunakupa bure mlipe mshahara tu utoboi. Unaomba mshahara mtu milioni 100, 120, 140, 150.
Kafilisika.
Kwa kina Dienga na kula mpaka 160.
Dieng pale namba 6 pale.
Tunafanya masiala ni. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya Zanzibar kuhakikisha kwamba tunapata alama hizi, na mechi ni ngumu mno kwa sababu timu tunacheza nayo ni timu ambayo haichoki kushindana, haichoki kuchukua makombe, wala haichoki kufunga, wala haichoki kucheza. Wasiwasi wangu katika wachezaji wetu, unajua mara nyingi timu zetu zimekuwa zinapata fatiki kwenye michezo migumu, lakini ukiangalia Al Ahly huwa hawaathiriwi na fatiki. Wachezaji wao wanaanza kucheza hata michezo wakishindana hata 6 mfululizo na bado wakawa vizuri. Kwa hiyo mchezo wa Zanzibar ni mgumu sana kwetu kwa sababu kwanza tumecheza mechi ngumu, alafu tunarudi tunahitajia kujitoa zaidi ya pale ambako tumejitoa jana. Kwa hiyo tujipange vizuri, bado nafasi ipo, haijapotea, bado tupo kwenye rizimu yetu, tunakwenda na mpango. Bado mpaka sasa hivi kwenye kundi letu sisi ni washindani Chagamba, sio wasindikizaji wenye mabegi. Kwa hiyo tupige hesabu zetu kuelekea mchezo wa Zanzibar, tuhakikishe kwamba mashabiki, wanachama, viongozi na wachezaji tunawekeza nguvu kubwa sana kwenye mchezo huo, maana naamini tukipata alama tatu kwenye mchezo wa Zanzibar tunakwenda robo finali bila shida kabisa.
Mimi nataka uzungumze na salamu zako.
Kwanza leo salamu nitazitoa special kidogo.
Kwa nini?
Nitazitoa special kwa sababu ni salamu ambazo zimekuja kwenye siku ya kupoteza. Kwa hiyo salamu zangu kwanza zitaenda zaidi kwa wanayanga kwa sababu ndio watu ambao tumepoteza na tunaamini sisi ni washindani kwenye nchi msimu huu. Wengine wapo kwa ajili ya ratiba. Kwa hiyo kwanza naanza na brother Eric kutoka Uingereza. Brother Eric, tumepoteza jana kwa goli 2. Ndugu yako niko, lakini nahitaji kufika Zanzibar.
Usafiri uko aina nyingi, lakini wewe utaamua brother, kama nitumie ngalawa, nitumie mtumbwi, nitumie boti ile mpya.
Ndio.
Ya Azam mmekuja hapa kidiswi inaitwa nini ile bana? Simba Kilimanjaro 9, lakini unaweza ukaamua kuna mwewe pale yupo Kiwalani tu hapo kwa bi mkubwa hapo minazi mirefu, kwa sababu bana mdogo wangu bana nenda kale mwewe ndoka Zanzibar.
Kilimanjaro 9.
Kwa hiyo hiyo tena yuko juu ya brother Eric yeye ndo ataamua bana. Kwa hiyo tuko pamoja brother, na tunahitaji alama tatu kwa hali. Kwa hiyo tupeni nguvu tuvuke twende Zanzibar kwa kishindo kikubwa sana. Nahitaji kuweka kambi zaidi ya siku mbili Chagamba, lakini mwanangu King Raja tunahitaji kwenda Zanzibar.
Ndio.
Safari utaipanga wewe, utaamua tunasafiri kwa nini. Chagamba nazungumza na watu wakubwa tena.
Sio hapa watu wa passport.
Sizungumzi rafiki yako kama wewe tena uli mpaka wewe na maiki barabarani. Baba nazungumza na watu wakubwa, nazungumza na watu wenye heshima Chagamba. Unanyuka kwenye kiti hata nyumba ya ibada ananyuka kwenye kiti anakaa yeye kwanza. Ndio naongelea nao hapa hapa.
Ndio.
My brother Raja, tunahitaji kwenda Zanzibar, lakini mwanangu Jerome kutoka USA mitaa ya Arizona tunahitaji kwenda Zanzibar, na nyinyi kama wadau wetu manake tunahitaji nguvu yenu na support yenu, lakini sisi kamsahau my brother Nasri kutoka South Africa, maeneo ya Durban, tuko pamoja sana. Lakini ndugu wanangu wa Mwanza, Singida, lakini Eddie Kilio nakuja. Najua sasa hivi upo katika furaha kubwa sana baada ya Yanga kupoteza jana, lakini usiku wa deni cheo kuicho anasema leo unakwenda tena kuhakikisha kwamba unatia tena ladha kwenye chai watu waendelee kunywa.
Leo
Kwa hiyo sio muda mrefu, saa 1 usiku story tena itakuwa ata trend tena, Imam Ashura atakuja kutrend Murtaza Mangungu kama kawaida yetu.
sio mbali. Ndio.
Tunatoka kwenye mpira tunarudi tena kwenye management. Lakini sije kasahau wanangu wa Arusha, Bukoba na muda wetu mkubwa sana Chagamba. Lakini sije kamsahau mwanangu Juma Ramadhani kutoka Handeni Tanga Chagamba. Hao ni watu wetu ambao tunahitaji nguvu zao kwa ajili ya kwenda kuhakikisha tunapata alama tatu. Wengine ni wana Simba Simba atakuwa na mambo mengi, lakini tunahakikishia kwamba bado nchi iko salama dhidi ya Yanga Afrika. Kisi kamsahau mwanangu Jumbi wa JB wa Jumbi juu ya kilima kutoka visiwa vya Zanzibar.
Ndio.
Hapo ndo tutakapoweka kambi sasa Chagamba. Sitaki kulala kwenye gorofa, lakini nataka niangalie nchi nikiwa juu.
Yaani haulali kwenye gorofa.
Lakini nataka niangalie Zanzibar nikiwa juu. Kwa nitakuwa juu ya kilima nitakuwa naiangalia Zanzibar.
Lakini wana Simba wamefurahi jana.
Najua wamefurahi wengi tu na ni haki yao Chagamba.
Hawajaleta kejeli.
Ukiwa kama shabiki unaruhusiwa kufurahi pale asimu wako anapata matokeo sio.
Poteza.
Furaha pekee iliyobakia. Sasa nazungumza kitu ambacho kama nakwambia maneno kama Taurati.
Sawa.
Furaha pekee iliyobakia ya Simba kufurahi kwenye nchi ni Yanga kupata matokeo mabaya. Kwa sababu ukimuuliza shabiki wa Simba mwenye akili timamu hapa, hakuna atakayekwambia anakwenda kuchukua alama tatu wala kupata alama moja kwa Esperance de Tunisia. Ameongeza usajili sio kwa ajili ya Simba. Ameongeza watu wanne kwa ajili ya ushindani wa mashindano ya Afrika. Anafikiria watu kama National Ahly. Lakini kama angekuwa kwa ajili ya kutaka kufuzu kwenye kundi alikopo Tufudenge, maana alama sita zipo hakika.
Ilikuwa haina haja ya kusajili.
Zipo hakika sababu si anatoa alama kila sehemu anacheza. Hapa anatoa alama, kule anatoa alama. Kwa hiyo leo Express mpaka tukifika saa 2 usiku atakuwa na pointi 5. Yaani hiyo hakika kabisa.
Hiyo hakika.
Atakuwa na pointi 5. Na sisi hatutakiwi kufurahia ushindi wa Simba kwa sababu matokeo ya kufungwa Simba hata tupeleka kokote. Sisi tunahitaji kujipanga kwa ajili ya kwenda kuhakikisha tunachukua kwa Farao alama tatu. Lakini hawa kufungwa atafungwa sana. Sasa hivi ukiona kila Simba akifungwa na mcheka, utakauka koo. Sababu kila siku atafungwa.
Maana anafungwa kila siku.
Yaani ukisema wewe mwana Yanga unanunua taka hapo, Simba akifungwa atakufilisi. Maana utakuwa unanunua kila siku. Kwa hiyo of course Chagamba utakuwa unanunua kila siku. Kwa hiyo kichwa cha paka ni cha paka, kichwa cha panya ni cha panya, kichwa cha kuku ni cha kuku.
Naondoka kama nani?
Kama Murtaza Mangungu. Nasubiri nyakati ya saa 2 kasoro, lawama zije kwangu kwa sababu uongozi wa Simba ni lawama na sio mafanikio. Kwa hiyo siku zote nipo kwa ajili ya kuwapa maumivu, waacha wafurahia Yanga mchana, lakini jioni ya leo watarudi kwenye sehemu yao ambao wameizoea na tayari ishakuwa kama ndo kambi yao. Nitakwenda kula biliani kwa Kidishi baadaye. Baada hapo nitakwenda Kariakoo kucheza draft, wakati wao wanaumia, mimi nachukua pesa na mfukoni naongeza mabasi na nyumba.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.